Leaders have vowed to continue supporting President Uhuru Kenyatta's presidency bid, despite the differences alleged to be increasing the gap between them and some Jubilee Party leaders. Speaking at Olepolos in Narok South during the launch of Kitilai ole Ntutu's campaigns, the leaders claimed the deputy president is spoiling for the Jubilee Party by making reckless remarks. Kitilai ole Ntutu is vying for the Narok South parliamentary seat.
Tumefanya siasa yetu kwa undugu. Tunataka fanya uchaguzi ya mwaka huu kwa amani. Na tunaambia serikali ya Jubilee wasithubutu kuiba kura. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wawaachie wananchi wa Kenya wafanye uchaguzi yao vile wanapenda.
Wa kaunti hii ambaye anaondoka, tunataka kukuambia ya kwamba usianze kupata wasiwasi ati kukimbia kimbia kila wakati unaona uko chini unakimbia huko kwenda kuleta deputy president. Nafikiri mnasikia leo amekuwa akikimbia kimbia ati kupeleka deputy president huko Loita, kupeleka huko Transmara, pahali Ngong ametoka saa hizi. Na huko mimi naambia nyinyi, hana kura, hana chake hata kidogo. Kweli Orongo? Kweli Orongo?
Watu yangu kidogo walikuwa bado walikuwa wanafikiria aidha wapindue huko juu ama waangalie huyo rafiki yako. Lakini leo vituko imefanyika huko kwangu. Wakati deputy president alikuja huko, senator, watu yangu wameniambia tunakupea wiki moja uende uongee na Uhuru. Wiki moja ikiisha bila majibu, ambia Uhuru Kenyatta kura ya Emurua Dikirr tutapindua iende NASA.
Uhuru Muigai Kenyatta alikuja kwetu na akatuomba kura. Kwa sababu hatukusimamisha rais, akatuomba kura na tukakubali. Lakini mawiki ama masiku machache ambayo yamepita, yale tumesikia kutoka hapo ndani haturidhiki sana. Sisi wengine tumeenda mpaka hata tunavaa nguo ya Jubilee kuonyesha ya kwamba tuko na imani na yeye. Lakini matamshi ya viongozi kutoka pande yake yametutia hasara sana kwa ile nguo ya Jubilee ambaye tumevaa. Hii ni nguo kama tunaambia rais aone yeye mwenyewe. Mimi pia si ndio hii nimeweka hapa.